Katika uwanja huu wa kitaifa wa Nyayo jijini Nairobi, siku ya siku, Gor Mahia dhidi ya Kenya Police, mabingwa watetezi dhidi ya vinara wa ligi kuu taifa SportPesa, kila mmoja akiwania ubingwa kwa maana taji, lakini kubwa zaidi ni kwamba Gor Mahia bado wako kileleni wakifuatwa kwa karibu na AFC Leopards. Imesalia michezo michache mno. Je, nani atakayeibuka kidedea? Niite Bonga Boli Michael Were Muhusia kupitia Habari 254 na Bonga Boli Sports, naungana na mashabiki wa Gor Mahia kwa maana Kogalo, tusemezane kiasi cha haja kuhusiana na tathmini yao kuelekea ubingwa wa tajili msimu huu. Karibu sana na jinsi nyumbani, labda pengine uanze kwa utambulisho, unaitwa nani na labda pengine mtazamo wako kuhusiana na kufukuzia ubingwa wa tajili msimu huu mwaka 2025-26.
Kwanza kwa majina naitwa Castro Wino, mimi ni shabiki wa Gor Mahia. Msimu huu umekuwa mgumu sana kwa Gor Mahia, tumekuwa na changamoto mingi, changamoto za officiating, lakini wachezaji wetu wameonyesha ubingwa na ustadi. We have overcome all the challenges that have been facing us. Our technical bench have also been very good, very strong, and I think the results speak for themselves. We are definitely taking this trophy. The 22nd is unavoidable, inevitable.
Last season it was Kenya Police. This time round today you are facing them in a very crucial affair. What should we expect from you guys this evening?
Well, we're not underrating them. We know that the defending champions, the challenges that faced last season, and we are facing this fixture very strong, very determined. It's the run-up towards the final end of the season, and we're definitely taking the trophy. We're unbowed. The players are good. The fans are also showing up, as you can see. We're definitely taking this home.
But from the look of things, maybe the playing unit, what can you say about them in regard to their performance this season?
Well, the performance, mainly the performance has been good. The challenges that are external, but in terms of the team and the squad, everything has been good generally. Yes.
Lastly, you've lost a legend, Alan Thigo. Have you ever heard of him?
Yes.
And what do you have to say about the legend himself? Because he was a very instrumental character in the 1970s to 80s for the club for that matter.
Absolutely. We are because they were. They crawl so that the team can walk, and we are very sorry to the families. I believe the fans will honor them today, and even the result today will absolutely be for them. Absolutely.
Thanks a lot, man, and all the best.
Yeah, thank you. Thank you very much.
Asante sana. Bila shaka mojawapo wa wadau wa mchezo wa mpira wa miguu kwa maana mashabiki, na kwa hakika ni shabiki wa Gor Mahia. Nitakuwa naungana na mwingine hapa kwa ajili ya kutoa tathmini yake kuhusiana na klabu hii. Unazungumziaje klabu hiki cha Gor Mahia? Manake kwa sasa mnafukuzia ubingwa wa taji hili, manake ni michezo michache mno, mmesalia na mechi gani na gani, na je, mnaona mkiibuka kidedea?
Bila shaka, all our hopes in this game. We look forward to win our 22nd FKF Cup, and the players are ready. Everyone is ready. The fans are all energized, and we expect all the best from our players today.
Wow, maybe some of the characters you are looking up to today for a positive result. Some of the players, Akno.
Yeah, it's a good man. Okay, we have had our ups and downs. That's common for all the teams. But of course, we expect general team contribution today, and we expect the best.
Something about your fans, because you've been very instrumental when it comes to cheering the squad or the team wherever they travel across the country.
Yeah, all I can say, the fans are really energized. We have a choir, you know that. They have not arrived yet, but I think a major contribution to the team's performance, a big part is from the fans. Yeah.
In talking about the department, that is goalkeeping area, defensively, maybe when it comes to midfield and the striking force, the specific area you think that should be improved?
I think our attacking wingers. Yeah. Yeah, we should do in the next season. I think we should improve on that.
Your name?
My name is Fidel Ochola.
Asante sana, kila laheri. Ya, baadhi ya maswali kwa wapenzi wa mchezo wa mpira wa miguu na hususan mashabiki wa timu hii ya Gor Mahia katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, tutakuwa tunazidi kupata zaidi mengi zaidi kuhusiana na mitazamo yao. E bwana, unapozungumzia Gor Mahia Kumbuka ni klabu yenye mafanikio makubwa sana katika Jamhuri ya Kenya kwa miaka na mikaka. Tangu mwaka 1968 wamekuwepo vigogo kama seneta wa zamani Chris Obure kwa faida ya kule Kisii, wamekuwepo kina Alan Thigo ambaye kwa sasa ni marehemu, wamekuwepo wapambanaji wa kupigwa mfano Austin Makamu Oduor marehemu kwa sasa. Unataja kikosi mpaka unachoka, lakini jana tumepata habari za kuaga kwa lejendari kiungo wa zamani kwa faida ya Gor Mahia kwa maana Alan Thigo. Thigo mwenyewe unapokwenda kule sehemu za Ugenya unaambiwa ni mlango. Lakini zaidi ya yote alikuwa na mafanikio makubwa mwaka 1970 mpaka mwaka 1982. Karibu sana, naungana na shabiki wa Gor Mahia hapa. Awali yote, habari yako?
Mzuri. Hey.
Katika hili tunaomboleza, naona unakubalika kule. Tunaomboleza kifo cha lejendari kwa maana Alan Thigo.
Ndio.
Hizi taarifa umezipataje na unamzungumziaje lejendari wa klabu kwa maana Alan Thigo?
Alan Thigo tulipata habari ya kwamba aliaga dunia na alikuwa jemedari sana kwa mchezaji wa hapa Kenya. Kwa hivyo tuko na huzuni sana kwa kupoteza mtu kama huyo. Yes, sisi kama mashabiki wa Gor Mahia.
Wa Gor. Na sasa Gor Mahia zimesalia michezo michache mno. Unazungumzia tuko na Kenya Police, unazungumzia Mara Sugar, unazungumzia Murang'a Seal. Hivi tutarajie nini? Maanake zimesalia michezo michache, lakini bado FC Leopards zinafukuzia ubingwa mzee.
Tunasaidia upato ushindi mkubwa. Hii mechi ya leo tukishinda automatically tunachukua hii nini? Hii cup ya hii msimu.
Asante sana. Naungana pia na mwenzangu hapa kutoka unasema ni Lang'ata branch.
Hii ndio Lang'ata Highway branch.
Oh, Lang'ata Highway branch.
Highway.
Oh, kuna Lang'ata branch na kuna highway.
Kuna Lang'ata 1 na kuna Lang'ata Highway. So hii ndio Lang'ata Highway. So kama venye tumekuja, mi first of all naitwa Nyakwarwere Jacobara. Natoka msehemu huko Homa Bay. So tumekuja kusabikia players zetu, tena tunaomboleza kama legend wetu. So hii game venye tunaona, hii game ndo ngumu. Hii tumekuja tupate ushindi ama tu draw, hao wengine waende wapoteze ndo tubebe hii ligi.
Kwa hiyo mmebaki na nani na nani haswa?
Kwa hii tukicheza hii Police, next game tukuna Murang'a Seal, alafu tunaenda kwa Mara Sugar, tukitoka huko ndo tufunge na Nairobi United. Hata venye mliona Dandora venye Nairobi United ulituchezea, hiyo ndo game ya mwisho, lakini hiyo ndo tunabeba.
Sasa unazungumzia Lang'ata Highway branch. Lengo lenu nini haswa mnapokuja na matawi haya?
Tukikuja hapa tunakuja kupea players support. Wakituona kwa kiwanja wako na morale. Ndo wapate ile nafuu, ile pressure wapush hawa opponent, ndo tuone kama tutawin hizi magames.
Asante sana kaka, na kila la heri.
Asante baba.
Hapo ndio katika uwanja wa kitaifa wa Nyayo, but the most important thing is that is all about the local football na pia kimataifa. Hapa naona jamaa ameingia, lakini nembo hii ni Arsenal. Arsenal 02 2003 2004.
Thierry Henry mwenyewe.
Hebu tueleze kidogo kwa wale vijana ambao hawaelewi Arsenal wakibeba ubingwa wakati huo.
Hizo nyakati pia mimi sikuwa na umri mzuri sana, lakini niliona na nilianza kusupport Arsenal kwa sababu ya Thierry Henry akiwa huko France 1998 na Wenger kumintroduce Arsenal. Hapo ndio nilianza. Lakini kwa wale wenye wajaona Arsenal wakibeba ligi, hii ndio time yao sasa. Hii ndio time yao.
Nini nakufanya unaona kwamba Arsenal ilibeba ligi? Maanake City wameshinda jana 3-0 na bado wanapumua mabegani pa kocha.
Changamoto tumeyamaliza tayari. Haya ni mboga sasa, tumebaki nazo tatu haya. Hayo tumeyamaliza.
Sasa hapo katika kushinda maanake umebaki na Crystal Palace
Kila mtu ashinde game zake. Burnley na West Ham. Leo West Ham inalala. Waende nyasi kabisa.
Wow. By the way, wanachungulia kwenda nyasini, na pia vile unapozungumzia West Ham, Crystal Palace pia mtakuwa mnamalizia majukumu ugenini.
Ndio hiyo, hapo ndio sasa tutapewa kikombe hapo.
Unazungumziaje squad ya Arsenal msimu huu? Manake takriban misimu minne mnamaliza namba 2, namba 2, namba 2 na mnapoteza dakika za mwisho mwisho.
Unajua kila kitu iko na msimu wake na kila kitu iko na wakati wake. Na hii ndio msimu yetu. Na Arsenal kutoka hizo msimu nne tumekuwa tu hatari kabisa. Ni bahati hatuna. Hatuwezi sema timu ni mbaya ama kocha ni mbaya. Kila mtu ako sawa. Hakuna mtu hataki kubeba kikombe Arsenal.
Nani amekufurahisha katika kikosi cha Arsenal msimu huu haswa?
Declan Rice.
Kwa nini?
Mashini mwenyewe. Huyu akiumia Arsenal hakuna. Wa pili ni Saka. Wao wawili. Mambo shwari kabisa tukiwa nao.
UEFA Champions League mwisho ni 206 mkapoteza against FC Barcelona 2-1.
Tuliharamiwa, I think uliona. Hiyo hata kesi bado iko kotini. Ukikumbuka vizuri. Hiyo tungebeba hiyo, hiyo ilikuwa ni yetu. Na hata hii tunaenda kubeba, tunaweza pewa vikombe mbili, ya 206 na hii ya sasa hivi.
Maanake nakumbuka Campbell alifunga kwa kichwa, Thierry akavurugwa na Barcelona wakashinda 2-1.
Tua.
Ilikuwa ni kikosi cha kipekee. Baadhi ya wachezaji unaokumbuka kwa wakati huo?
Kabisa. Pires, Reyes, Sol Campbell, tulikuwa hapo na alikuwa anaitwa nani?
Pires,
Ljungberg alikuwa, Wiltord, unaona?
Wiltord, Keeper.
Patrick Vieira, Jens Lehmann.
Yes. Bila shaka huyu amefuatilia Arsenal kwa muda mrefu sana na ni dalili tosha kwamba dhidi ya PSG sasa. PSG, Luis Enrique amesema bado hamjaona PSG ya kisawasawa. Sasa ndio mnaenda kusoma namba.
Mimi nakwambia dakika 60 tutakuwa tumemalizana na PSG. Hizo dakika 30 zimebaki. Watupatie sasa Man U. Jua ndio kuna mdomo sana kwa hii game. Tunataka kucheza na timu mbili hiyo siku. PSG dakika 60 tumemalizana nayo, au dakika 30 zimebaki watupe Man U.
Lakini sasa unapozungumzia PSG, wana kikosi wa kina Dembele, ile system, mfumo ambao unaenda kutumika na mwalimu Arteta dhidi ya Enrique, unaona mtawazidi na wapi?
My friend, hata msimu uliopita kama sio Donnarumma, uliona hizo saves alifanya. Kama sio yeye, hata hiyo semi final tungepita kabisa.
Asante sana kaka. Wape jina?
Kevin Omija.
Kevin Omija.
Yes.
Ulikuwa mchezaji au?
Ndugu yangu ni mchezaji.
Oh,
yule wa Gor, yule alienda Tunisia.
Oh, ndio kakake ehe. Unazungumziaje sasa Gor Mahia yenyewe, manake pia bado michezo mitatu minne, labda pengine ukabeba ubingwa?
Hii imeenda. Hii hata sina story mingi. Hii imeenda na inaenda leo. Ile inatufuata ile ni mama, ile iwezi bana. Hii imeenda tayari. Hata leo tumekuja tu sherehe. Hatujakuja kuona mpira. Leo tumekuja sherehe.
Asante sana kaka Omija.
Asante baba.
Mwana Omija.
Ndio hiyo.
Shukrani za dhati sana. Bila shaka unaweza kupata jinsi wanavyojieleza kwa namna jinsi wanaamini kwamba uwezo upo, nia ipo kwa wao kuweza kubeba ubingwa. Niite Bonga Boli, Michael Were Muhusia kwa faida ya Habari 254.
Haingefungwa, but pia kudos to police cause unajua kuna the four moment na set piece, hiyo ndio zina determine vile game itashindwa. So leo police wametumia set piece. It's not only today, mpaka game ya Murang'a niliona pia walitumia set piece. So I think pia wanafanya vizuri in terms of set pieces cause game ikilock unaangalia set piece inakupatia point 3.
Wow, na pia tunaangalia upande wa pili sasa, Gor Mahia wanafukuzia ubingwa na huenda wakachukua. Je, hii quality ni ya kwenda kimataifa?
For now wacha tuongele kitu wanafanya saizi. So muhimu ni wakishinda, then after hapo ndio watakaa chini, coach mwenyewe na ofisi ya Gor wanajua nini wanafaa kufanya. So watakaa chini then wa analyze strength yao na weak point yao, then warekebishe.
Asante sana coach na kila laheri.
Asante.
Shukrani za dhati.
Okay.
Ya kocha mwenyewe yupo hapa. Dada, unazungumziaje mchezo siku ya leo?
Okay, mimi naitwa Conjestina Chieng. Mchezo ya leo nimeona kama iko poa, isipokuwa walitukazia, ma polisi walitukazia, lakini tukakuja tukakuwa na moral hapo mbele, but tungewekewa hao watu wetu wenye tunakuanga wanakuanga wa kwanza, tungeshinda more than that this. So mi naona kama hii league tunachukua.
Bado ni yenu.
Hii league ni yetu.
Asante sana. Conjestina mwenyewe anajiita hivyo. Utakuwa nazungumza na nimemwona pale Tobias Juakali Ochola, eh? Mwanadinga wa zamani kwa faida ya Gor Mahia yupo. Nitakuwa napata mawili matatu kusikiza kutoka kwake tujue hali inakwendaje, na ni sekunde za kuhesabu tu nimpate kocha. Poa sana mtu yangu. Ya, kocha kwa maana yake Tobias Juakali Ochola alikuwa ni mlinzi wa pembeni kulia kwa faida ya Gor Mahia. Na pia vile vile mashabiki wanatoka. Jamer, huyu siku zote hakosi kulewa bana. Unakuwa soba lini mtu yangu?
Mimi leo mimi ni zacho nimepiga polisi, nimetwanga yeye. Sasa mimi asa chukua hii imeenda ni mbaya.
Imeenda gari.
Imeenda. Imeenda.
Haya. Naona pale sasa ni njia mojawapo mashabiki wenyewe kutoka uwanjani wakiwa na raha iliyoje, hususan baada ya sare hiyo ya 1-1, dalili tosha kwamba ubingwa haupo mbali. Ni swala la muda tu kabla ya kupata ubingwa. Vipi leo? Coach, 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 coach. Sorry madam. Na coach hapa Tobias Juakali Ochola. Unazungumziaje mchezo wa siku ya leo, coach?
Mchezo ya siku ya leo, it was a very tight game, but I believe referee played some part in it because he let so many fouls go free, which were bookable. And then that one of goalkeeper to be given a yellow card. After counting the 8 seconds, if it is a goal kick, it should be taken to a corner. Exactly. It should not be played forward.
So does it mean that the referee in simple terms that alifail kutafsiri vizuri na kufanya maamuzi?
I believe this game was above him. He is a referee, yes, but this game was above him because Gor Mahia wants the league. Police also wants to continue with their performance, and at the same time, they were making the inroads for their seniors. So it was not an easy game for the young upcoming referees. All games Gor Mahia are playing now, we need senior referees in this country because the demand is so high from the fans. Yes.
So now the game in general, what is your assessment?
The assessment is the two teams played well, but I believe Gor Mahia had a weakness in the midfield because Morrison was not there. Morrison has been driving the midfield, but because of that red card, so they had to bring Juma in, who's been coming as a sub. So that cohesion was not there in the midfield. But all in all, all of them are players and their quality. They reorganized themselves, and that's why the draw has come.
Finally, coach, anything to do or your sentiments or your word in terms of the departed soul, the legend himself, Allan Thigo?
I believe that is the dead end of each and every one of us. So we live, then at the end of it all, we'll die. But Thigo did a lot for this country. Thigo did a lot for Gor Mahia. And the name Thigo, when it is talked about in Gor Mahia circles, it speaks a lot of things to the followers, then to the people who loved Thigo as a celebrated legend of this club. So may his soul rest in peace.
Asante sana coach. Legend wa Gor Mahia huyu, miaka 90 katika ubora wake. Raha sana kumwona kocha akizungumza hapa na vijana, na unapotaja Tobias Juakali Ochola unakumbuka zama zake Zedekia Zico Otieno, alikuwepo akina Bobby Ogolla zama zao wengi sana katika klabu hichi cha Gor Mahia, lakini katika hili bado ni mapambano, wanaweka hai matumaini ya kubeba ubingwa. Kikosi kinaondoka sasa taratibu kuelekea mjini.